Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rab, ya Rabbi rizqna ridaka wa qina bifadlin amman siwak wahshurna fi zumrati habibika wa mustafak. Alhamdulillahi hamdan hamda wa shukra lillahi shukran shukra. Subhanak, subhanaka ya Rabbi ma abadnaka haqqa ibadik wama shakarnaka haqqa shukrik. Tuta'u fataghfir wa tunsa fatashkur. La tuta'u illa bi'ilmika wa la tunsa illa biidhnik. Ya Rabbal yatam wa ya azza kullu dhalil wa ya man tasma'a kullu man takallam. Taqabbal salatana wa ruku'ana wa taubatana. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin nadhira. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa 'azimana wa muallimana wa qudwatuna wa shafi'una Muhammadur Rasulullah. Nabiyyun a'tahu Allahu shaja'ata Musa wa shafaqat Harun wa iqdama Daud wa basarata Yahya wa 'azamata Sulaiman wa sabra Ayyub. Nashhadu qad ballaghta ar-risala wa addayta al-amana wa nasagha al-ghumma wa jahada fi Allahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Fajaza Allahu nabiyina Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi ash-sharf al-azim. Amma ba'd, faya ayuha an-nas, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allah. Usikum wattabi' sunnata nabiyikum wa'lamu anna al-fawza liman ittaqa. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, napenda kukuhusieni pamoja nami katika kibarua hichi cha kumwogopa na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajawapo kukumbushana waja wa Allah jambo lililokuwa lenye umuhimu zaidi katika nyumba zao mbili, nyumba yao ya duniani na nyumba yao ya akhira, kama jambo la kumcha na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni katika jambo kubwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na hili jambo hili ndo wasia wa mwanzo Allah aliwateremshia binadamu, ilikuwa ni taqwa Allah. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum nini anittaqillah. Allah anasema wallahi, hakika tumekupelekeni wasia wa mwanzo na wa mwisho wenu. Wasia ulikuwa mwepesi kwa mwenye kuutaka kuufuata, lakini wasia ni mzito kwa mwenye kuuwasia, yani kukaidi, kukataa. Ilikuwa ni kumwogopa na kumcha Mwenyezi Mungu Subhana. Ikhwatal imana wal Islam, leo tukiwa ndani ya Jumaatul Ula, ni juma la mwanzo katika Ijumaa ya mwaka mpya. Na nikizungumzia mwaka mpya sizungumzii Januari wala sizungumzii miaka mpya mingine watu wanaopoteza mapesa yao na muda wao na harakati zao kwenda kusherehekea mwaka huu mpya, bali mwaka mpya unaotakiwa usherehekee wewe Ali na wewe Suleimani na Juma ni mwaka huu unaokuhusu, mwaka wako wa Kiislamu ambao leo tumo ndani ya mwaka mpya, mwaka 1442. Huu ndio mwaka wako wewe Juma na wewe Suleimani na mwingineo. Huu ndio mwaka wako. Hasa huo mwaka wako usiokuhusu ya nini kujipeleka? Yani mwaka ambao wewe hujauchangia wala haukuhusu katika maadili. Na huenda ulama wanasema rubama, huenda wewe Muislamu wewe taghayyaru dinak, ukaibadilisha dini yako bighairi ilm, pasi na kuwa na ujuzi. Kama hapa ninapofanya haya mambo naibatilisha dini yangu. Kuna mambo Muislamu akisema tu automatic ametoka katika taa. Mambo akiyasema tu Muislamu automatic mwenyewe imeshambadilisha katika dini yake na hawi Muislamu tena, lakini tutamwita Muislamu kwa sababu hatusomi tukaijua dini yetu. Sasa haya mambo haya ni haramu Muislamu kujitia mambo yoyote yasiyomhusu.
Na likiwemo jambo la kusherehekea mwaka mpya usiokuhusu wa Januari. Leo watu wanastahiki kusherehekea. Huu ndo mwaka wako leo, juma la mwanzo tumelianzia leo. Basi njoni pamoja nami siku ya leo nikuzungumzieni historia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anafukuzwa katika mji wake, anakwenda katika mji ambao ni mgeni. Watu wamemsoma tu katika historia kwamba atakuja mtu fulani jina lake Ahmad au Muhammad. Mtume ndo anakwenda huko na kufika njiani ndo anaipata hiyo laqab ya kuzaliwa kwa mwaka mpya wa Kiislamu. Mwaka wa mwanzo wa Kiislamu ulianza katika hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa ukhalifa Sayyidina Umar bin al-Khattab. Yeye ndo akaendelea kuestablish kalenda, Islamic calendar. Yeye ndo alofanya tu kuweka ile kalenda ya Kiislamu, watu waanze kuhesabu kama Allah alivyosema, yasalunaka anil ahilla, waambie kul hiya mawaqitu linnas, wanakuuliza kuhusiana na mwezi, waambie mwezi kazi yao ni kupata watu idadi ya masiku na wakati. Sasa Saidina Umar yeye akaja kuestablish, akaja akaanzisha Islamic calendar kupitia nini? Hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani hijra ya Mtume kutoka Makka kwenda Madina. Ndugu zangu, kama tunavyojua historia ni fupi, ni refu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini walau kwa dakika 15 20, basi kila mmoja ni azime masikio yake tuizungumzie historia ya Mtume. Tayari kashazaliwa, tayari kashakuwa na tayari kashapewa utume. Anataka sasa Makuraish wanataka kumfukuza katika mji aliozaliwa, katika mji aliolelewa, akimbilie mji ambao jirani na Makka, ambao ni Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikafika wakati Makuraishi wakakutana katika nyumba moja inayoitwa Darun Nadwa, nyumba ya siri. Walikutana Makuraish, makabila wengi walikutana, akiwemo Abu Jahal laanatullahi alayhi. Na hii ndio sifa ya mtu muovu, ndugu yangu. Wewe ukijitengezea historia mbaya katika maisha yako ya dunia, iko siku utaondoka katika mgongo huu wa dunia na watu wakuseme kwa sifa mbaya, alikuwepo fulani katika mgongo huu, alikuwa yeye ndo yeye. Ukienda anakuambia hakujui, ukienda anakuambia hakutambui, hata umpelekee yani mlango wenye namba yako ya nyumba anakuambia mimi sikutambui. Lakini Imamu al-Ghazali anasema tengeneza historia yako, innal mar'u hadithun ba'da, hakika binadamu ni historia tu baada kushaondoka. Fakun ghaira hadithin liman waa, tengeneza historia nzuri baada ya kushaondoka. Watu wenye kutaka kusoma historia zako wavutiwe. Alikuwepo Sheikh Ali bin Umar hapa katika msikiti wetu, alikuwa kadhaa, alikuwa kadha. Si watu wanaanza kuzisoma historia zako. Alikuwa mshirikina mkubwa hapa, tulikuwa mtaani hatulali watoto kwa komba za usiku. Sasa tengeneza historia yako. Na Abu Jahil historia yake ndio hii tunayoiona tunaisoma, tunamwambia nani? Laanatullahi alayhi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaliwa kikao katika Darun Nadwa, wanasema ulama, akahudhuria katika kikao hichi Ibilisi laanatullahi naye vile vile. Alipohudhuria katika kikao hichi Ibilisi akaulizwa, anagonga mlango, watu wote wanajulikana, anaulizwa man ant, wewe ni nani? Anaambia ana sheikh, mimi ni mtu mzima. Anaambia mbona hatukutambui? Nahnu la naarifuk, sisi hatukujui ni nani? Anasema ana sheikhu min Najid, ana sheikhu min ahlu Najid, mimi ni sheikh natokea kule Najid, mbali huko kidogo. Abu Jahili akamwambia umekujia nini hapa? Anaambia nami nimesikia mna kikao chenu kikubwa cha kumjadili huyu Muhammad anayeharibu dini yenu na dini za wazazi wenu, nami nimekuja kushiriki kutoa rai yangu juu ya huyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam habari zile akaletewa na Jibril kwamba watu wamekukalia katika Darun Nadwa kikao. Ibilisi akaruhusiwa kuingia katika kikao kile. Baadaye Ibilisi anaruhusiwa, rais katoka, Abu Jahili akasema bora tuanze sasa, mmoja mmoja aanze kuleta rai yake kuhusiana na mtume huyu. Wazee waliokuwepo pale akasema rai ya mwanzo, tumfungeni, yani afungwe Mtume sallallahu alaihi wasallam katikati ya pori, halafu watu wake watakuja kutangaa yuko wapi mtume, hawamuoni na hatumpelekei kula, atakufa kwa njaa, tumfungeni. Ibilisi akasema wallahi rai hiyo sijaiafiki mie, tumfungeni. Itatoka sauti itamfikia huyo Mungu wake huyo, atakuja kumwokoa huyu, tusimtoe huyu, tusimfunge, tafuteni rai nyingine.
Mzee mwingine akanyosha kidole akasema, basi tumtoeni katika mji wetu. Ibilisi akasema, wallahi nyinyi hamuna rai za kutoa huyu, mkimtoa mkimpeleka katika mji mwingine atapata kundi asapotiwe, halafu arudi tena kuja kukupigeni vita, tafuteni rai nyingine. Pale pale rai nyingine kubwa ikatolewa na Abu Jehel, akasema mimi ninaona basi tumuue. Ibilisi akasema, wallahi rai aliotoa kijana huyu naiyafiki, tumuweni huyu Muhammad. Qur'ani ikashuka, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaktuluka au yukhrijuk wayamkuruna wayamkuru Allah wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Mtume analetewa habari, yani communication ndio hiyo. Ukisikia communication ile ya simu unazungumza na mtu, ilikuwa hapo wakati wa Mtume ya wahai kwa kupitia Jibril alayhi salatu wasalam. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaktuluka au yukhrijuk. Lakini Allah anasema wayamkurun, wamepanga vitimbi hawa. Na kuna watu katika dunia hii wanapanga vitimbi katika alhasil, lakini watambue sasa, wayamkuruna wayamkurullah, wanapanga vitimbi na Allah naye anapanga vitimbi vyake. Si kama Allah ana vitimbi, la. Ulama wamesema Allah atavipindua vile vitimbi vyao wanaovipanga. Wallahu khairul makirin, na Allah ni mbora wa kwenye kufanya vitimbi hivyo. Ibilisi baada ya kuiafiki aya hii, kuiafiki rai hii ya kuuliwa Mtume, pale pale wote wakakubaliana tumuue. Na auliweje? Apangiwe kila kijana la kabila watoe kijana wao mmoja aliyoshiba, kwa sababu Waarabu wakati wa ujahil na wakati wa Uislamu walikuwa wana akhlaqin karima. Ndugu zangu, Waarabu kabla ya Uislamu akhlaqi zao zilikuwa ni nzuri, sio akhlaqi dhamima. Walikuwa wana umoja na mshikamano. Mwarabu yuko tayari yeye alale njaa, lakini asimuone Mwarabu mwenzake anateseka. Na hao ndo Waarabu. Mwarabu hayuko tayari kumwona Mwarabu mwenzake unampiga na kumua. Mwarabu ataacha dini yake, lakini Mwarabu mwenzake usimpige. Na Waarabu wakati ule wakasema, akiuliwa kijana wetu Muhammad atokea katika kabila tukufu Quraish, na sisi ni wana Quraish na yeye ni Quraish, kwa nini auliwe? Wakasema basi Waarabu hawa watakuja kutusaliti, kutugeukia hawa. Atafutwe kila kijana kutoka katika kabila kubwa apewe mkuki, vijana hao wakamchome kwa pamoja. Waarabu wakitaka kulipiza kisasi hawajui nani walipiza kisasi, kwa sababu makabila ni mingi, makabila 10 yote wameshirikiana kumuua kijana huyu, wakasapotiana. Hii ndio rai mwafaka. Na wakaenda katika nyumba Mtume siku ile baada wahi uliposhuka, akamwambia Ali bin Abi Talib, ya Ali, lala hapa kitandani kwangu, mimi leo silali hapa, nitaondoka usiku wa leo. Na alimwambia wazi hasa, sijui kijana gani leo Maalim Suleiman atuambie leo hapa nakuja kukamatwa na mapolisi, lakini hapa wewe swalisha wewe leo msikitini hapa, wakija kukamata wewe kupeleke Mwera, sijui nani kijana gani atakayekubali. Binafsi yangu mimi sitokubali. Kila mmoja anasema, Allah anasema khudhu khidrakum, chukueni hadhari zenu, wala tulqu biaidikum ila tahaluk, msizipeleke nafsi zenu katika maangamizi. Sasa Imam Ali anaambiwa kwamba kaa lala hapa usiku leo, atakuja watu kutaka kuua. Anaambiwa atakuja watu kutaka kuniua mimi, lakini watakukuta wewe. Ali hakuleta complain yoyote wala hakuleta mujadal yoyote kwa Mtume, akasema ya Rasulullah, nitalala. Mtume usiku akaenda zake moja kwa moja kwa nani? Anamwendea Abubakar. Anafika usiku, anamkuta Abubakar nyumbani kwake, yumo yeye. Anamwambia ya Aba Bakar, inna Allaha subhanahu wa ta'ala amarana an tuhajir, Allah ametuamrisha tuhame. Abubakar anashtuka, anambia ya Rasulullah, bisuhba, je, mimi ndo nitakuwa sahibu wako kukupa company katika safari yako? Mtume anambia nyamaza, ndani niambie kuna nani na nani nyumbani kwako. Anambia hakuna mtu. Anambia sitaki wajue watu. Anambia yumo mwanangu Asma ni mjamzito kaja kujifungua kwangu, na kuna mwanangu wa Aisha, na kuna Abdallah yumo humu ndani. Mtume akamwambia haya basi, leo utakuwa wewe ni suhuba wangu katika safari yangu kwenda Yathrib. Ndugu zangu, Abubakar baada ya kuyasikia maneno makubwa kama yale, yeye ndo awe kampani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alitokwa na machozi, alilia kwa furaha, natoka na kipenzi wa Allah, kipenzi ambaye Allah anamsifu katika Qur'ani sifa kemkemu, leo natoka naye mie. Akasema hii ni neema kubwa, na wale hakuna aliokuwa akijua isipokuwa watu wa nyumba ya Abubakar ndio wakajua siku ile. Mtume anatoka, Mtume akamtuma Mus'ab bin Umair akamwambia nenda, watu wa Madina wanasema hawaijui dini, wanataka Kijana aende akawasomeshe kabla mimi sijafika. Mus'ab bin Umairi akenda. Ulama wanasema aliwaslimisha wale vigogo wa Aus na Khazraj, kina Saad bin Muadh alimsilimisha wakati huo, na kuna Usaid bin Khudhaira naye vile vile alislimishwa. Walikuwa ni leader wa Aus na Khazraj, na wakislimu viongozi wakubwa katika dunia zilizopita, basi na wanaofuata wafuasi nao vile vile wanatii. Hata hapa akiangushwa mkubwa wao, basi na wadogo wao vile vile nao wanatii. Cha msingi alhasili ni mkubwa tu kuangushwa. Ndugu zangu, baada Mus'ab bin Umairi kupelekwa kule akasomeshe, akapata kuandika barua kumletea Mtume sallallahu alaihi wasallam kama watu wa Madina wanakusubiri wewe. Mtume usiku ule akaondoka, akafika katika sehemu alitoka yeye, ulama wanasema na Abubakar na kijana mmoja akiitwa Abdullahi bin Huwairik. Huyu ndo alotoka naye, ni mtaalamu wa kumuonesha njia, kwa sababu njia alotorokea Mtume zilikuwa ni road, yani njia za siri, si njia hizi publicly kila mtu anaiona. Ilikuwa njia za siri. Mtume akaondoka na yule kijana alikuwa anazijua zile njia za ndani, na ulama wanasema vile vile alikuwa ni fundi wa kuangalia nyayo za kutembea, kwamba hapa ni njia hatari na hapa ni njia hatari. Na watu hao katika dunia hii wapo. Kuna mtu akikuona hataki DNA, macho yako tunakiangalia macho ya babako anakujua kweli huyu ni mwanao. Akiangalia fingerprint zako anakujua kweli huyu ni mtoto wa fulani. Wanasema ulama, siku moja alilala Usama bin Zaid na baba yake Haritha. Haritha alikuwa yeye ni Mwarabu mweupe sana, lakini mwanawe Usama alikuwa ni mweusi, kwa sababu Usama alirithi kwa mamake. Mamake alikuwa mweusi na Usama akapata rangi nyeusi. Babake alikuwa Harith, alikuwa ni Mwarabu, yani mweupe. Sasa walilala siku hiyo wakajifunika mashuka, lakini miguu ikawa inaonekana. Basi akapita kijana mmoja akasema, wallahi miguu hii baadhuha baadh, sa miguu hii hawa hawa kwa hawa, mmoja ni mwanawe, yani mmoja ni baba, mwingine ni mtoto. Akaambia ile ngozi nyeusi nyeupe utasema ni, akaambia naam, baadhuha baadh. Na kweli wakafunguliwa, akaonekana ni Usama na baba yake Zaid bin Harith. Utaalamu. Na mwingine siku moja akapita, wakawa wanabishana, akapita ngamia, wakaulizana hii ni miguu ya ngamia jike au dume? Mmoja akasema huyu ni ngamia dume. Yule kijana mwingine akasema kwa miguu ninavyoiona hii ni ngamia dike. Wakawa wanahitalifiana, wakaanza kuifuata ile nyayo za miguu, hata hamaki mbele wanamuona yule ngamia. Kufika wakamuona, kumbe ngamia alikuwa na jinsia mbili, alikuwa ni untha, alikuwa yani mwanamke, alafu sehemu nyingine ni mwanamume, yani untha. Wakasema sote tumepatia. Sasa na wataalamu wakati wa Mtume walikuwepo, na Mtume akaondoka na kijana huyu Abdullah ili kumfahamisha njia panya road kuondoka naye. Usiku akamvamia Sayyidina Ali, kuingia akamfunua shuka, akasema tusimue, tumuue hali ya kuwa anatuona sisi Muhammad kama kweli tunamuua. Lakini wanafungua shuka wanamkuta Sayyidina Ali tena alilala. Anasema Sayyidina Ali, nililala naumatan mutmainna la anamu qattu qabla hadha al-yawm. Sema wallahi sikulala tangu nizaliwe mimi usingizi mzuri kama usingizi Mtume alionambia lala katika kitanda changu, kesho watu wanakuja kuniua. Sema siku nilala usingizi mzuri. Anaulizwa kwa nini uliamini kama utaamka? Anaambia ndio, Mtume aliniambia wewe lala, mimi na wewe tutakutana Yathrib, Madina. Anasema nilihakika mimi kwamba nitakutana na Mtume Madina, ndio nikalala usingizi mzuri kitanda cha Mtume. Wakamwamsha, wakampiga mabapa ya mapanga yale, wakamwambia unatufanyia hada, tuambie Muhammad yuko wapi? Ambia Muhammad sijui, hakuambia habari zake. Mtume tayari ameshaingia katika pango likiitwa Ghari Thawr. Wanasema kufika katika Ghari Thawr, wakapanda kwa juu. Sayyidina Abubakar anaangalia pango lilikuwa lina matobo mingi sana, akawa ana hofu kuja kuwamonyoka katika pango hili. Akachukua baadhi ya nguo mbovu mbovu zile aliochukua na nguo nzima, akaziba katika ile mapango matobotobo, halafu tobo moja akalikosa sehemu ya kuzibia. Sayyidina Abubakar radhiyallahu ta'ala anhu akaziba kwa mkono wake katika pango lile, yani kustiri ile tobo, basi akatokea mdudu akamdhuru Sayyid al-khalaiq wal bashar, kiongozi wa umma huu bora wa ulimwengu Sayyidina Muhammad, akaziba Sayyidina Abubakar. Ulama wanasema kumbe pango lile tobo lilaloliziba ndo pana haya, pana nyoka. Nyoka alikuwa na sumu kali, akamtafuna Sayyidina Abubakar, lakini alisema siondoi mkono wangu, akaja akamtafuna na kipenzi wa Allah. Mtume amelala katika mapaja ya Abubakar. Angalia, bamkwe analala katika mapaja ya bamkwe. Yani Mtume kamuolea Bibi Aisha, kamuolea Abubakar mwanawe Aisha, lakini Mtume akalala. Leo utasema ah, kanolea mwanangu aniwe na mimi.
Yani Mtume amelala katika mapaja ya Abubakar ya mkoe, machozi anayoona anaanguka. Mtume anamwangalia Abubakar, mabak, una nini, mbona unalia? Anaambia, ya Rasulullah, hamna lolote isipokuwa kuna nyoka kama amenitafuna na nimeamua bora nisiuondoe mkono wangu. Akamwambia uondoe. Mtume akaupuliza kwa baraka, wanasema ile sumu pale pale ilikatika. Akawa na huzuni Sayyidina Abubakar. Allah anasema illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fi ghari idh yaqulu lisahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kaambia usihuzunike ya Abubakar, Allah yupo pamoja nasi. Hiyo pango, hiyo mashida aliyokupata nyoka usijali, Allah yupo pamoja nasi. Ndugu zangu, ulama wanasema alikaa kwa muda wa siku 3 katika pango lile, na muda nao unatukimbia. Kisa ni kirefu na kipeleka haraka haraka. Alipokaa kutimia siku ya 3, Sayyidina Abubakar na Mtume sallallahu alaihi wasallam, chakula watapata wapi? Chakula kilikuwa kikitokewa kwa vijana mashuhur, vijana ambao katika Uislamu ndo tunawataka vijana kama hawa. Alikuwa akiitwa Asma binti Abubakar, yule tulomzungumzia ana mimba. Alikuwa akipanda ile ghari Thawr, ulikuwa ni jabal kubwa, lakini alikuwa akipanda juu yake, alikuwa akiingia akitoa chakula kwa ajili ya babake mjamzito. Niambie mjamzito, nikupe wewe, sio mjamzito, nikupe challenge. Kijana wa miaka 15 akimbie hapa mpaka Mento, basi akifika Mento ulima pima mbili. Sikwambii kupanda ghari Thawr, ni jabali kubwa. Mwanamke ni mjamzito amepanda, akampa babake maziwa. Na Sayyidina Abdullah naye vile vile ni ndugu hawa watoto wa Abubakar, wakipeleka maziwa. Na kijana mfanyakazi wa Abubakar akiitwa Amir bin Suhaira, yeye alikuwa akichukua wale mbuzi na kondoo akilizunguka lile pango ili kuficha zile nyayo waliopita Mtume, Makuraishi wakija wasizione nyayo, waone nyayo za wanyama, mbuzi na kondoo. Ilikuwa ni historia, ndugu yangu, historia ambayo tunajifunza kwa kila mwenye kutaka kufunzika, historia ambayo tunaonyeshwa kwamba Mtume ndio. Kuna baadhi ya watu wanasema kwa nini Mtume hakujifunza kuwa jabari kama Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar? Alitoka Makka akiwa wazi asubuhi, akiziendea zile sura za Makuraishi akiwaambia suatil hujuh, naziona hizi ni sura korofi hizi, nyinyi ndio mnaowazuia watu kutoka kwenda Maka kwenda Madina. Mimi leo nakwambia ni kesho saa 12 asubuhi naondoka, aliyekuwa hodari na aje anizuie. Man arada an yuwattima waladan au yuthaqila umman au yuhammila zawja falyatba'an, anayetaka kumweka mamake kizuka, yani mamake awe hana mtoto, mkewe kizuka, au mwanawe ni yatima hana baba, anifuate mimi, nenda zangu Madina kesho asubuhi saa 12, na njia ninayopitia ni ile pale. Hakuna aliyekwenda. Ndio akasema Mtume, mbona hakuwa jabari hivi? La, Allah alitaka kutufunza Waislamu wengine si wenye nguvu zote, wengine ni dhaifu, kwamba huyu ndio kigezo chetu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ni kigezo chema, kwa maana dhaifu kigezo chao ni huyo, wenye nguvu kigezo chao ni hiyo. Huyo ndo Mtume. Abubakar walipofika siku ya tatu wakatoka. Kabla ya kutoka sasa, akatumwa kijana mmoja kuja kuwafukuzia. Ishatolewa oda ya ngamia au farasi wekundu 100 kwa mwenye kumkamata Muhammad. Wanasema Suraka bin Malik alibahatika kumuona kwa sababu naye alikuwa ni mjuzi sana kuangalia nyayo. Anahesabu nyayo mpaka walipofika katika pango, akamwambia humu ndimo walimuingia. Abu Jahili akamwambia haiwezekani kama Muhammad awe humu. Wewe angalia, tayari hariri kashakuja kujenga spider, kashatangaza uzi wake, na hapa pembeni huyu hapa njiwa ameshataga. Itakuwaje kama wangelipita humu? Basi lazima huu hariri wengekata na hariri ingekimbia, na huyu njiwa vile vile ingeruka, lakini njiwa amelala na amelalia mayai yake. Akasema hamna, unatudanganya, tushakulipa pesa zetu. Akaambia wallahi Muhammad yumo humu. Akaambia haiwezekani. Wakaingia, wakafika eneo la juu. Abubakar anamwambia Mtume, ambaye ya Rasulullah, lau yanzur ahadukum tahta aqdamihi lanarana ya Rasulullah, lau kama ataangalia mmoja wao chini ya nyayo zake tu basi atatuona, lau aangalie hivi tu, kwa sababu walipanda juu na wao katika jabali na Mtume amo katikati, na katikati liko wazi. Akamwambia Mtume, wakiangalia chini watatuona hawa. Mtume akamwambia la tahzan inna Allaha ma'ana, tukiwa wawili watatu wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, watu wanatolewa katika miji yao, na Mtume akaondoka. Siku ya tatu ilipofika ya nne asubuhi akaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ulama wanasema baada ya kufika kidogo na mlango wa kutokea katika mji wa Maka, akaangalia tena kuangalia mji wake.
Machozi akamtoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anatolewa mtu katika nchi yake, katika mji wake aliozaliwa. Sikwambii wewe leo uambiwe Zanzibar hakuna tena, inataifishwa, utakwenda wapi? Nchi yako itetee kwa hali na mali. Sayyidina Muhammad analia, machozi anatoka, anauangalia Maka, halafu anaiambia ya Makkatan, ewe Maka we, anaiambia innaki ta'lamina anni uhibbu ilai, anasema innaki ta'lamin, innaki ta'lamina ahabbi biladi ilai, unajua kama Maka mimi ninakupenda zaidi kuliko miji yote ulimwenguni. Unajua kweli Maka mimi nakupenda, lakini walaula qaumaka akhrajun ma kharajtu, asema lau kwamba si watu wako kunitoa na kunifukuza katika nchi yangu nisingelitoka mimi. Nakupenda sana, lakini wamenifukuza watu wako. Nchi, ndugu zangu, Mtume aliililia na kuisitikia. Na hii tunafunzwa nini ndugu yangu? Ukiona matatizo yamekusakama katika nchi, usibaki kutakana kama iendelee, hama. Siku ya Kiyama Allah atasema, utamwambia ya Rabbi, tulikuwa kunna mustadhafina fil ard, tulikuwa wanyonge, tukipigwa sisi, tukiteswa, tukiambiwa maduka tusifungue wakati wa mambo fulani fulani. Allah akisema, atawambia alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, je, ardhi yangu haikuwa pana mkatoka mkaihama Zanzibar? Kwa lazima muishi Zanzibar? Allah atakuja kusema illa almustadhafina min arrijali walwildani wannisaa, isipokuwa wanyonge katika vijana, watoto na wanawake, hao hawatakuwa na suba, wabaki katika ardhi yao, wafe hali katika ardhi hiyo, Allah atawaingiza janna. Lakini wewe miraba 100 useme mimi nasubiri hapa hapa sitoki, hama katika ardhi hiyo, nenda katika ardhi nyingine, laalla Allah yaj'al lahu makhraja, huenda Allah huko akakujalia njia ya kutoka. Ikhwatal imana wal Islam. Mtume baada ya machozi kumtoka na kuuaga mji wake, akafika sehemu ikiitwa Quba. Baada ya kuingia katika mji wa Quba, na hapa ndo nitakapomalizia saa 7 kamili nadhani muda umetuacha mkono. Sayyidina Muhammad kufika eneo linaloitwa Quba, ulama wanasema aliishi kwa muda wa siku 17, yani siku 15 kwa muda wa wiki mbili. Aliishi pale, akachimba kisima, kisima kile mpaka leo ulama wamesema ni kipo na kimerekodiwa katika historia. Na Ijumaa ya mwanzo Mtume aliiswali, alianza katika Quba na uliitwa Masjidi Quba. Mpaka leo watu wanaokwenda kufanya ibada ya hija lazima wakauzuru msikiti huu. Hapo ndo Ijumaa ya mwanzo ilianza, na pana silsila ya historia kubwa ya kuanzishwa mji huo. Mtume akamwambia Ali kule, utakuja utanikuta mimi Madina, tutaonana. Ali baada ya kulipa madeni ya watu yote aliyokabidhiwa na Mtume, alitoka siku ile. Ali anasema nilitembea njiani kwa zaidi ya wiki 3, niko njiani na safari tena, sina mnyama, namkazania kiongozi wa umma. Anasema miguu yake ilivimba, ilinyambuka kwa sababu wakati wa kiangazi, na mnajua nchi za majangwa kama zile, alinyambuka nyambuka, miguu ilivimba, anamfukuzia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia, Mtume kafukuzwa, lakini amana ya watu mkononi anayo. Akasema madamu amenifukuza nami pesa zao naondoka nazo. Hapana, alisema madamu amenifukuza, amana yao Ali hii hapa, usiondoke. Addi addi addi, tekeleza, kila mwenye amana yake anipe, kila mwenye amana yake mrudishie amana yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika Masjidi Quba, wakasali siku ya Ijumaa, wakafungua, na hapo ikaanza kalenda ya Kiislamu wakati wanaelekea Yathrib. Kufika watu wa Madina wanamsubiri Mtume, walipanda katika mitende, wanasema Abdullah bin Salam, Mtume alimbadilisha jina akamwita Husaini bin Salam baada ya kufika Madina. Nilipanda katika mtende, shangazi yangu amati ananiambia unafuata nini huko amati yangu, shangazi yangu unafanya nini? Ananiambia namwangalia huyo kijana anaitwa Aminul Umma, huyo mtume tulikuwa tunamsubiri kwa siku nyingi, tumekaa zaidi ya wiki 2 njiani tunamsubiri yeye. Anasema nikawa mtu wa mwanzo kwenda kusikia maneno ya mtume baada ya kufika Quba. Aliwaambia, ya ayuhannas afshi salam, enyi watu toaneni salamu. Salamu muhimu. Anasema afshi salam bainakum, toleaneni salamu kati yenu, wa at'imu ta'am, na walisheni watu chakula, wa usallu llaili wannasu niyam, na salini usiku wakiwa watu bado wamelala, nyinyi amkeni kuswali ibada. Anasema Husaini au Abdullah bin Salam, kuyasikia maneno yale tu pale pale nikashuhudia, nikaambia ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Rasulullah. Kwa maneno yale anasema sijapata kusikia muungwana mwenye maneno mazuri kama haya. Maana huyu tunapewa habari zake huko Maka kwamba ni mkorofi, leo kaja hapa tunampokea maneno mazuri na matukufu kama haya ya kuwaunganisha na kuwasaidia wanyonge, ile wa at'imu ta'am, na walisheni watu waliokuwa hawajiwezi chakula. Ikhwatal imana wal islam. Baada mtume anaingia sasa katika mji wa Madina, ikasomwa talaa al-badru alaina, na hii maana yake ni nzito. Wanasema tumechomozewa leo, talaa al-badru alaina. Badru yani ni mwezi ambao unatoa mwangaza. Wakati ule Madina ilikuwa kama imezikwa, kwa sababu hakuna mtu mwenye kufikisha dawa kabla ya mtume kumpeleka Mus'ab bin Umair, kabla ya kumpeleka huyu, yeye ndo akawa kufikisha dini. Ulipofika Maka, muda wa kuingia yeye mtume, nuru ikatanda, wakamuimbia kasida tukufu, kasida nzuri refu yenye mantiki na balagha, katika watu wenye kutaka kufahamu mantiki yake na balagha hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusomewa kasida ile, bwana mmoja akamwambia, ya Rasulullah, wewe ndo jirani yangu, leo nitakulaza katika nyumba yangu mimi. Mtume akaambia, ni mwacheni, dauha naqa, mwacheni huyo ngamia, fa innaha ma'muran, huyo ameamrishwa na Allah, atakapotua ndipo nitakapofanya makazi yangu mimi. Wanasema akangamia akawa anakwenda mpaka akafika sehemu katika pembezoni mwa nyumba ya bwana mmoja akiitwa Khalid bin Zaid. Lakini kwa jina hili nafikiria wengi hawamfahamu, lakini ukisema Abu Ayyub al-Ansari kila mmoja anamfahamu. Walifika katika nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari ambaye jina lake akiitwa Khalid bin Zaid. Akatua hapa Abu Ayyub al-Ansari baada ya kumwona mtume, farasi ngamia wake ametoa pale, akachukua yale mazigo yote, nguo za mtume, mizigo aliyobeba mtume, kana kwamba anasema niliona kamba nimepewa dhahabu na fedha za ulimwengu mzima, nikaona niichukue nguo za mtume haraka, asije akatokezea mwingine akasema yeye achukue, akakae naye mtume kwake. Mtume akakaa pale katika nyumba ya bwana Ayyub al-Ansari, na nyumba yake ilikuwa ina tabak, yani ya horofa. Wataalamu wakati wa mtume walikuwepo, horofa hazikuanza zama zetu. Akamwambia, ya Rasulullah, je, nikuache wewe ukae juu au nikae chini? Kwa sababu naogopa mimi kukaa juu ukanyaga wahai, nitaona kwamba wahai unashuka, mimi wewe nitakuwa na kukanyaga wahai wako, bora upande juu. Mtume akamwambia, usijali, mimi bora nikae chini kwa sababu watu wengi wanakuja kunitembelea na kunizuru, kwa hiyo hapa ndio nitakapokaa makazi yangu mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa na msikiti ukajengwa. Ndugu zangu, nataka kukusudia nini? Kalenda ya Kiislamu ikaanza hapo. Mwaka wa Kiislamu hapo ndipo ulipoanzia. Watu wakaanza kuhesabu kwa kupitia kalenda ya Kiislamu, wakaacha tena kalenda wasizozitambua. Ikhwata al-imana wal-Islam, ikhwata ar-rijal, ndugu zangu, vijana wenzangu na wazee wenzangu, mwaka usiotuhusu tusisherehekee. Tupo katika mwaka wa 1442 na leo ndio juma letu la mwanzo. Tusiwaone vijana ikitimia Januari kwenda Fumba, tusiwaone vijana ikitimia Januari kwenda Verde, tusiwaone vijana ikitimia mwaka mpya 2021 kwenda zao katika makasino mbalimbali, ikiwa ni Entebbe au Messi au kwingineko. Ni haramu ndugu zangu, huu ndio mwaka wako. Kama leo ulikuwa hujatambua, nenda kachukua mchele dukani Mbeya, kawapikie watoto wako nyumbani wakale. Ile pesa yako uliyotaka kwenda kufanyia maasi kule Entebbe, nenda kawapikie watoto wako. Furahia kwa mwaka wako mtukufu kama huu, mwaka wa Kiislamu, kalenda iliyokuwa ni bora zaidi. Ikhwatal imana wal Islam, Mwenyezi Mungu kwa haya tuliyozungumza atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa natubu ila Allahi jami'a ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Bismillahir rahmanir rahim. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك، ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ودعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرضاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أيها الناس، اتقوا الله تعالى وإياي بتقوى الله. عباد الله، اتقوا يوم الذي تحشرون فيه إلى الله فوجا فوجا.
Watusaluna amma amiltum sirran wa jahra thumma yusaqu almujrimina ila jahannama wafdan wafda wa nasuqu almuttaqina ila jannati wardan warda wa fa'alukum min Allahi wa'dan wa wa'id. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyir rahma wa shafi'il umma adada ma akhata bihi kitabuka wa akhsa 'an ilmuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahum fi kulli muhimma khususan minhum dhawil asli al-adiq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala jami' al-Quran man istahya anhu malaikatu ar-Rahman muhilla yali bitilawati al-Quran amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa ala asadillahi al-ghalib imam al-mashariq wal magharib amir al-mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib wa ala waladi sayyidai Abi Muhammad al-Hasan wa Abi Abdullah al-Husayn wa ala ummihima az-Zahrain al-Batul wa ala ummihima az-Zahrain al-Batul wa ala ammayhi al-mu'azzamain 'inda Allah wan nas المطهرين من الدنس والأرجاس أبي العمارة الطلحة وأبي الفضل العباس وعلى بقيتنا عشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الأيام وسعد الزبير وسعد الهدى وسعد الخير وعبد الرحمن الزاكر الشاكر وأبو عبيدة الزاهد الزاهد رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك الدين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك المحدين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العليم العظيم واشكروه على ما نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.